Jina la Yesu. Hata watoto wale ambao hawajafika, tunawakabidhi mikononi mwako, kwa kuwa unajua adui hapendi jambo hili linaloendelea. Ee Mungu, nasi, Ee Mungu, katutetee. Ee Mungu, ukavunje kila aina ya adui. Mungu, ukamzuie adui nyuma. Tunasambaza moto katika kanisa hili. Adui akitaka kuja kupigwa moto. Ee Mungu, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako Jehova, tukivunja kila aina ya adui, tukivunja kila aina ya upepo katika jina la Yesu. Adui kila kilichozuia, Mungu tunakipangua katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ombi linalofuata ni la kuvunja kila aina ya visasi na mashambulizi, kwa sababu adui tumemshinda katika hela zake. Kwa hiyo hata kubali tumshinde, lazima alete visasi na mashambulizi. Twende tukavifunge hizo roho. Baba yetu na Mungu wetu, tazama tunakuja mbele zako tukifunga kila aina ya visasi na mashambulizi. Adui visasi vile ambavyo alikuwa kuanzia leo, katika jina la Yesu tunavunja, tunaharibu kila visasi na mashambulizi ambavyo adui anapanga, vile ambavyo anapanga adui ameshindwa kuanzia sasa. Adui vile ambavyo ana mipango kuja kuweka katika kanisa hili, katika jina la Yesu ameshindwa kuanzia sasa na ataendelea kushindwa katika jina la Yesu. Amina. Makofi ya juu. Nina uwezo wa kutosha katika kukutoka kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na baraka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi kwake. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na baraka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi kwake. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya.
Piga makofi tena kwa ajili ya mchungaji. Mchungaji amependeza, hajapendeza? Jamani, mchungaji umependeza sana. Inatosha kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na amani. Watoto shangilieni maana leo ni siku yetu. Basi nitaomba kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, wewe Mungu, naomba usimame. Nisimame mimi Bwana, mimi ni mtumwa wako Jehova. Simama wewe mwenyewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Neno letu kuu la leo la tarehe 22 mwezi wa kwanza 2023 linasema kupenda mafundisho na kuongeza maarifa. Kupenda mafundisho na kuongeza maarifa. Ukipenda mafundisho na kuongeza maarifa. Naomba mtu mmoja asimame anielezee maana ya mafundisho ni nini. Mtoto mmoja.
Mafundisho ni hali ile ya kujifunza.
Mafundisho ni ajili ya kujifunza kitu au jambo fulani ili kujua zaidi.
Amina, asante. Naomba mzazi mmoja asimame atueleze maana ya mafundisho.
Mafundisho ni maelekezo ambayo Mungu anayatoa kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo tunapokuja kanisani tunahitaji mafundisho ya kimungu ili tuweze kumjua Mungu na kumwelekea Mungu zaidi. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho ni hali ya kujifunza au kujua jambo kwa ufasaha. Naomba msomaji anisomee Mithali 12 mstari wa kwanza. Mithali 12 mstari wa kwanza.
Nitasoma Mithali 12 mstari wa kwanza. Naye inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Anayependa mafundisho ya Mungu pia anayependa maarifa. Kama wewe ni mwanafunzi darasani, mwalimu anakufundisha, fungua somo la sayansi, wewe mwenzetu unacheza. Kama hapo hapo kanisani, mimi nipo hapa mbele kama mtumwa wa Mungu nakufundisha, wewe mtoto unacheza, ina maana haupendi maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda mafundisho pia utapenda maarifa. Bila yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Achukiaye mafundisho na maarifa ya Mungu, Mungu mlaumu pia umuona kama mnyama. Ewe mzazi au mtoto unayechukia maarifa, Mungu anakuona kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi oye! Watoto oye! Bwana Yesu asifiwe. Wewe uchukiaye maarifa, Mungu anakuona kama
Mnyama.
Mungu anakuona kama mtoto asiyependa maarifa, Mungu anamuona kama mnyama.
Mnyama.
Sawa? Tasoma Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tena kusoma Efeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naye inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Amina.
Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mstari wa tatu, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Mstari wa 4, nanyi akina baba msichokoze watoto wenu, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na moyo na maonyo na Bwana.
Efeso inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Bali watoto tunawatii wazazi?
Ndio.
Tunawatii wazazi?
Ndio.
Biblia inasema watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Watoto tukiwatii wazazi tutapata baraka kwa Mungu hata kwa wazazi pia, maana ndio haki yetu Mungu aliyotupa. Tasoma mstari wa pili. Waheshimu baba yako na mama yako.
18 mstari wa 15. Nayo nitasoma.
Amina.
Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa.
Moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Ukiwa na busara katika moyo utapata maarifa mengi. Amina.
Amen.
Kwa mfano, umeenda sehemu kwenye mkutano, mtumishi akawa anahubiri ndivyo sivyo, hivi utamuelewa kweli? Hivi hiyo inaingia akilini?
Ama unaweza kumuelewa?
Hapana.
Kwa mfano katika makanisa watu wengi sasa hivi wanapenda kuhubiri, barikiwa, pata magari, pata nyumba, pata hiki, pata pesa, utaokota, chukua kitambaa utaokoka, utapata pesa. Hivi anajua nini? Ukihubiri dhambi wote watasema amen.
Hapana.
Ukihubiri dhambi wote watasema amen.
Hapana.
Ukihubiri dhambi wote watasema amen. Ndio alisema. Amen. Nikihubiri dhambi wote watasema amen. Niseme hivi, inabidi siku hizi tuache dhambi, tuache tabia ya udokozi ya watoto, tuache hivi. Utasikia mtu atasema amen. Lakini ukisema hivi, leo nawapa pipi, utasikia amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nikasema mzazi mmoja, nikamwambia, nikamfuata mtoto nikamwambia hivi, fulani, acha hiyo njia yako, Mungu hapendi. Hivi atajisikia vizuri? Kwa mfano nikimfuata Uncle Boy, Mungu amenionyesha utapata gari, atakasirika? Hawezi kukasirika. Sababu ni Mungu. Inabidi tena moyo wa busara. Na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Na ukiwa na hekima pia utatafuta maarifa. Amina. Kwa mfano mwenzako anajua vizuri Biblia, wewe hapo utambui, unaweza kwenda kumwambia samahani, naomba uweze kuelekeza Biblia vizuri, anaweza kuelekeza. Sawa. Sio mwenzako anakuambia fulani, naomba unielekeze, utajua mwenyewe, utafanya unavyotaka. Hayo ndio majibu? Sio kabisa, inabidi tuwe na maarifa. Amina wazazi, amina watoto. Tasoma Mithali 22 mstari wa 6. 22 mstari wa 6.
Nitasoma.
Amina.
Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amina. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata akiwa mzee. Ukimlea mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata kama akiwa mzee. Kwa mfano, mnaona mchungaji Furaha pale alifundisha yani uchungaji na mama yake au mzazi wake. Ndio maana hadi leo hii alikuwa anasoma Biblia vizuri, anaitambua na mpaka akaja kuwa mchungaji. Kwa mfano, ukimfunza mwanao ujinga, we nenda kacheze kwenye mziki, nenda kwenye vigodoro, nenda, naye mtoto atakuwa hivyo hivyo. Unavyokuwa mzazi ndio mtoto wako atakavyokuwa. Mzazi ukiwa una tabia chafu, na mtoto wako hivyo hivyo. Mzazi ukiwa mkarimu kama mchungaji Furaha, mwanae naye atazaliwa hivyo hivyo. Ndio maana Biblia inasema mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata kama akiwa mzee. Sawa wazazi? Tukimlea mtoto katika njia ipasayo hataiacha. Sawa wazazi? Mimi neno langu ni fupi, lakini Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni wazazi. Asanteni watoto. Asanteni watumishi wote. Asanteni kwa kunisikiliza.